1% ambayo imetajwa hapa tuirekebisheni irudi 100%. Takbir! Nasema hivi kwa sababu michango yenu ya wazee ndiyo ambayo itafanya walimu wapate nguvu. Hao walimu sio malaika wala sio marobot, hao ni binadamu kama nyinyi, wala hawana ajira. Kwa hiyo mkiwezesha hizi michango, kuna mambo mingi ambayo yanatumika juu ya michango yenu. Jamani, musipuuze, musidharau, musisubiri mkahimizwa. Naombeni sana itifaki zingatiwe. Jambo jingine, wazee wangu, wanafunzi kwa jumla, kiukweli elimu ni jambo muhimu sana, na niseme watoto wetu wafunze elimu mbili, elimu ya akhera na elimu ya dunia. Wanafunzi wapeleke madrasa ili wakafahamu dini yao, wafahamu Uislamu wao, lakini vile vile tuwapeleke skuli wafahamu dunia yao. Lakini kiukweli katika elimu hizi mbili, ukiambiwa elimu ipi ambayo ukaze kamba kumbilisha mwanao, basi si nyingine isipokuwa ni elimu ya akhera. Ni kweli si kweli? Kuna baadhi ya wazee kiukweli nafika hatua kwamba elimu ya akhera wanaifanya kama second hand, kwamba dunia mwanzo, lakini elimu ya akhera baadaye. Jamani, hii ni tabia moja mbaya sana. Elimu ya akhera itamfaa mwanao duniani, makaburini na mbele kesho akhera, lakini elimu ya duniani inamalizia hapa hapa. Ukinunua magari, ukiajiriwa, ukiwa tajiri ni hapa hapa. Tujitahidi sana wanafunzi wetu kuabidisha elimu ya dini, elimu ya akhera, lakini vile vile tusisahau vile vile dunia yao, kwa sababu elimu zote mbili ni muhimu sana. Lakini katika itifaki hii niseme kwamba wazee wangu, kiukweli nasikitika sana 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 mazingira yanaendelea katika jamii yetu. Katika walimu ambao wanazalilika kwa sasa ni walimu wa chuoni. Kiukweli udhalilishaji huu ulioingia watoto wadogo, kiukweli umekuwa ni athari kubwa kwa walimu wa chuoni. Ikitokezea bahati mbaya mwalimu katokezea na mtihani wa udhalilishaji, basi inakuwa madrasa yote ile pale haifai, madrasa nyingine nao hazifai, walimu hafai. Kiukweli imekuwa ni gunzo kubwa kwa walimu wetu hawa madrasa. Jamani, tuwapunguzeni adhabu. Na hii mitihani haitokezei kwa walimu tu, hata kwa watu wengine inatokezea. Lakini ikitokezea kwa wengine na kwa mwalimu wa chuoni, basi athari tofauti. Walimu wa chuoni wana wakati ngumu sana, tuombeni dua, lakini vile vile tuondoshe dhana potofu kama walimu wa madrasa ndio ambao wanaongoza kudhalilisha wanafunzi, kudhalilisha watoto. Hivyo sivyo, tunapotea.